O Bwana Yesu ametenda maajabu, sifuni jina lake. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 11 na pia Zaburi ya 121 mstari wa kwanza hadi wa 8. Utaandika, unaweza ukasoma mwingine nyumbani. Mithali pia sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 14, Waebrania sura ya 3 mstari wa 4. Ila tusome hiyo Kumbukumbu la Torati 6:11.
Anasema na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizojaza wewe, na visima vimefukuliwa usivyofukua wewe, mashamba ya mizabibu na mizeituni usiyoipanda wewe, nawe utakula na kushiba. 12.
Basi 11.
Ndipo
Bwana Yesu asifiwe. Tuangalizie Zaburi ya 121. Umefika mstari wa kwanza.
Zaburi 121 mstari wa kwanza. Nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Endelea.
Msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Usiuache mguu wako usogezwe, asinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen.
Umefika wa 8? Kwa ajili ya muda kuna maandiko mengi utasoma kwa wakati wako. Kwenye hatua inayofuata tunapaswa sasa tuombee chombo hiki cha usafiri na kukibariki. Na nitawaomba viongozi kwa maana ya wazee wa kanisa na viongozi wa idara wataweka mkono juu ya chombo chenyewe cha usafiri, alafu mimi nitaongoza maombi, kila mtu akiwa anaomba. Na jambo letu au shughuli yetu itamalizika kwa chombo cha usafiri kumwagiwa maji ya baraka na ulinzi wa Mungu, ili kianze sasa rasmi kutumika kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sasa niwakaribishe viongozi na Wakristo wote tuweke mikono. Viongozi watatuongoza, tutangulia, waje waweke mikono huku mbele, alafu na wengine wote tusogee tukizunguke chombo. Weka mkono wako juu ya chombo. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa ninatangaza kuwa gari hii imewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya mchungaji na mtumishi wa Mungu, yeye na familia yake na wageni ambao wanaweza kuingia katika familia yake na watu ambao wanaweza kuhitaji huduma mbalimbali za kichungaji. Sasa chombo hiki kitalindwa na kuhifadhiwa Kwa ajili ya utukufu wa Mungu Mwenyezi, ambaye kwake yeye kuna uwezo na utajiri na heshima na nguvu na heshima na utukufu na mamlaka vina yeye Bwana Mungu wetu milele hata milele, katika jina la Yesu, amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza Mungu mwaminifu, Mungu mwema, wewe uliyejaa ushindi, wewe uliyejaa utukufu. Tunakiweka wakifu chombo hiki mbele zako, ya kwamba kitatumika kwa ajili ya mambo ya utukufu wako, na jina lako litatukuzwa, kwa sababu ndiwe utupaye heshima, ushindi na mamlaka. Bwana, kiweze kuwa chombo chenye kuleta baraka wala sio hasara. Tunasimama kinyume na roho za ajali, kinyume na roho za mikosi, balaa njiani. Tunasimama kinyume navyo vyote, macho ya kichawi, roho zote za uganga na nguvu za giza, zote tunazipinga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaita neema ya Bwana na mkono wa Mungu kawe juu ya chombo hiki, na utukufu wako Bwana ukamlinde mtumishi wako na kumbariki wakati anaendelea kukitumia kwa ajili ya jina lako. Watu wakabarikiwe na watu wakauone ushindi na utukufu wako. Baba, tunakushukuru. Tunatangaza sasa ya kwamba chombo hiki kimewekwa wakifu mbele za Bwana na kitatumika kwa ajili ya shughuli za ufalme wa Mungu, na jina la Bwana litainuliwa na watu wengi wataingia katika imani ya Yesu Kristo. Tunasema haya katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na watu waseme amina. Watu waseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi chombo hiki kimebarikiwa, na watu wapige vigelegele na makofi, wamshangilie Bwana. Hayo makofi hayatoshi. Amen. Amen. Sasa baada ya kusema hayo, nahitaji tuombe kwa ajili ya kuahirisha ibada yetu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza, ninakuinua. Tazama, tumekuweko hapa tangu asubuhi, na sasa tena tunaahirisha shughuli hizi tukiziacha katika utaratibu wa kesho na kesho kutwa na wiki yote. Watu wako watakapokuja hapa, utukufu wako uwe dhahiri kwa kila mmoja. Ninaomba Bwana uondoke na wote, uwalinde wote na kuwatunza, ukabariki kila mtu aliyenyosha mkono wake kufanikisha kazi hii na baraka hizi, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Sema amen.
Amen.
Amen. Barikiwe. Mpe mkono wa hongera ndugu yako, mwambie hongera kwa kuwepo.
Hongera sana baba. Hongera sana.